West TV, tazama ilivyo.
Mtazamaji, karibu katika kipindi chako cha Dawati la Lugha, kipindi ambacho siku zote pana ucheshi, uchangamfu wa aina yake kabisa, kuashiria kwamba baada ya kuwa na hisabati, uliona vile daktari alikuwa ameweka sura ya hisabati kidogo, lazima tuje na sura ambazo zina ulegevu fulani, zina uchangamfu fulani, kuashiria kwamba baada ya hisabati basi Kiswahili lazima king'ae, lazima kikuzwe na lazima basi kiweze kupanuka zaidi.
Mhm.
Dawati la Lugha ndicho kipindi kila Jumamosi saa 4 hadi saa 6. Mie bila shaka ni mwasilishaji wako Dalmus Sakali. Mwenzangu Palinyang Gabriel kidogo hayupo kutokana na shughuli za hapa na pale baada ya matangazo ya mpira jana usiku. Leo vile vile na shughuli nyingi tu katika ulingo huu wa masuala ya michezo, basi yeye ashiria kwamba mimi ndimi nitalima, kule kwetu anasema mkaa huu. Karibu basi tuandamane pamoja juma ambalo vile vile limekuwa na shughuli nyingi. Zungumzia bomoa bomoa, ubomozi ambao umekuwa ukiendelea jijini Nairobi.
Naam.
Zungumzia vile vile ajali ya barabarani, wanafunzi kule maeneo ya mashariki mwa nchi, na baada ya hapo sheria mpya barabarani kwamba jamani, mabasi usiku ya shule ama mabasi ya shule usiku tena hayapo.
Mhm.
Vile vile zungumzia juma ambalo useneta Migori ndivyo hivyo basi umeendelea kushika kasi. Tayari tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC imeweza kuidhinisha wawaniaji wawili katika uchaguzi huo wa Migori. Swala zima la sukari, bunge si bunge tena, naambiwa ama yamekuwepo madai ya hongo hapa na pale. Na vile vile swala zima hilo la ripoti ya kamati iliyokuwa ikichunguza uwepo wa sukari ya magendo nchini, wazungu wanaita contraband, neno kubwa hilo kwa sukari. Ndivyo hivyo basi ripoti hiyo imeweza kufutiliwa mbali. Katika ulingo wa michezo ama ulingo wa kimataifa, Mnangagwa bila shaka Zimbabwe pata hatamu sasa ya kuanza kuhudumu baada ya kuchaguliwa. Kumbuka wakati ule mwingine alikuwa ameuchukua usukani kutoka kwake Papa Robert Mugabe. Na vile vile tetemeko la ardhi nchini Indonesia, takriban watu 300 na 320 25 waaga dunia, japo hesabu inaendelea basi kuhesabiwa, kwani kuna idadi ya watu ambayo bado haijulikani walipo. Michezoni, ligi kuu nchini Uingereza basi ikang'oa nanga jana usiku. Ligi kuu hapa nchini Kenya inaendelea vile vile, mashindano ya shule za upili Afrika Mashariki na Kati, Kigali Rwanda. Ndivyo hivyo basi timu ambazo zitakuwa zinawakilisha taifa zishaweza kuelekea katika taifa hilo. Kipindi chako hiki, kumbuka unaweza kuwasiliana nasi katika West TV, hiyo ni Facebook. Tupate vile vile Twitter @WestTV_Kenya, hashtag bila shaka dawati la lugha. Nipate binafsi Twitter @Dalmondo, Facebook ukurasa Dalmondo, Instagram vile vile nipate kama Sakali ama nipate nikiwa Sakali Dalmas. Vile vile mtazamaji, walimu wangu hawa Facebook wapo. Kaka Fred mimi hukuona sana pale Facebook, ukipigia debe dawati la lugha, bila shaka kazi nzuri tunaifanya.
Naam. Naam, nashukuru.
Naomba mtindo huo huo wafunze na wenzako. Karibuni sana mabingwa. Mwalimu tajika bila shaka, mwalimu Wabwire Edwin kutoka shule ya upili ya wavulana ya Bungoma,
Mhm. Ah, salamu zako.
jina tajika sana. Mwalimu Wabwire Edwin, hujambo?
Sijambo kaka, hali nzuri.
Hali?
Mwenyezi Mungu kanitakabalia shufaha, niko salama wa salmin.
Ndo manake.
Aha.
Naam,
Likizo hivi likizo.
likizo inalika nzuri kabisa.
Aha.
Kila uchao tusema kwamba achumie juani mtu kisha alie kivulini, twala tu kwa raha zetu hapo sasa.
Aha.
Naam.
Mkila mgao wenyewe pia upeane.
Wakasema kwamba kikiwa kitabu mpe nduguyo, kikizidia jirani.
Mm, mm,
Sasa huyu naye sijui kama ni jirani wangapi uko hapa.
Lakini atawajibika huyu, namjua. Kaka mwisho kabisa, kaka Fred Wafula, hujambo?
Ah. Na mie namshukuru Subhanahu wa Ta'ala siku zote kwamba kaniridhia siha njema, siha ninayo.
mm,
Kwa hiyo huko nitokako ni kwema. Langu jina Mwalimu Kaka Fred kama kawaida,
Naam.
mm.
sijaondoa wala kuongeza.
Wewe tukuratibu lini? Tarehe Mwalimu Malatan leo.
Mm.
Wewe tarehe tunakuratibu lini wewe?
Aha. Na kweli nikumbusha kwamba Mwalimu Malata anaisherehekea siku yake ya
Hasherehekei siku wewe.
asherekei,
Anafanya harusi,
Anafunga ana
anaifunga siku.
funga pingu ya maisha.
Aha.
eh,
Naweza sema sherekea na asi
Tunasema kwamba naasi ukapera.
nasi ukapera.
ukapenda kabisa.
Aha.
Bila shaka mwalimu, naam.
Sasa mimi si mimi nimemaliza.
Labda tumesubiri kaka yetu. Na vile vile kabla hatujafunga funga na vile vile mashabiki nikiwemo mimi na wengine tuna kweli ni machozi na majonzi ya kumpoteza jamaa wetu hapa King.
Naja ni njiani naja.
Wenyewe wanasema kwamba King Majuto.
Naam, naam. Aha, yule mcheshi yule bila shaka.
Yule mwigizaji mcheshi yule bwana
Ah, alituacha yule.
Asante. Asante kwa
alituacha.
Oh, makiwa jamani.
kunikumbusha. Naam, bila shaka King Majuto kwa asiyemjua basi ni mcheshi katika taifa jirani la Tanzania.
Ndio hivyo hivyo ya dunia.
Ndivyo hivyo basi alisafiri safari yetu sote japo kwa zamu, bila shaka aha.
Wasema kwamba kuzaliwa kwamba ni bahati bahati tu, lakini kufa siku zote ni lazima.
Na, lakini naam, lazima
Ni hali ya kututangulia tu mbele za haki.
isipokuwa tu Elia. Elia katika Biblia ndo alikaidi sheria, lakini kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Mtazamaji, tunamzungumzia Mwalimu Malata Benson, bila shaka ni mwalimu mwenzetu hapa katika dawati la lugha kutoka shule ya upili ya St Peters Mumias. Kama umekuwa makini, basi hajakuwepo kwa miezi kadhaa akishughulikia masuala mawili matatu ya swala hilo zima la harusi yake ambayo inafanyika leo pale Mumias, na bila shaka twamtakia kila laheri Mwalimu Malata. Bila shaka huu sehemu yetu, na bado tutasema kila laheri si leo tu, kesho vile vile, kesho kutwa na baada ya ndoa bila shaka, ama katika ndoa, basi tukutakia kila laheri.
La heri.
Naam, labda tuanze moja kwa moja katika likizo. Haipo, najua haipo kabisa, ni haramu. Sasa sijui nyinyi walimu mna upweke kidogo, unajua wasema mtu na kazi yake shaizoea, ama nyinyi mngetamani likizo vipi wakati hamna masomo ya ziada wakati wa likizo?
Likizo nadhani inaendelea vizuri, tunazidi kusherehekea angalau kujumuika na ama kutangamana na familia. Kwa hivyo kwangu natumai inaelekea salama. Labda nahofia kakangu mdogo huyu au sijui ndo mkubwa au sijui ndo wa katikati.
Bi mkubwa, huoni sura?
Kaniambia kwamba na miaka 10 na mingapi?
Kumi na ni tangu apate mtoto wake wa kwanza ndio 10 na, lakini naam kaka.
10 na mi. Sasa
Ah, shwari.
Na shwari. Mtazamaji, hii ni sehemu ya kwanza.
Bila shaka.
Sehemu ya pili inakuja muda mfupi sana ujao. Nitakuwa nazungumza na Bwana Gitaa ambaye ni mwanahabari na vile vile malenga, kando na kuwa mfuasi sugu kabisa wa dawati la lugha na vipindi mbalimbali ambavyo vinakuza lugha tukufu ya Kiswahili.
Malenga.
Tutakuwa tunazungumza naye kidogo tumfahamu, tuweze kufahamu basi umalenga wake vipi.
Na wanikumbusha kwamba dawati kweli ni kipindi bora kwa sababu mojawapo ni ya kuchachawiza kidogo.
Naambiwa ana zawadi. Naam. Bila shaka.
Kwa jana nilikuwa naangalia mojawapo ya vipindi tu,
Naam.
Naam.
ukawa na mwenzetu kahojiwa kwa pale, akaulizwa kwamba neno fulani neno gani. Kwa hiyo baadhi ya majibu yaliyotoka, hata na mimi pamoja na familia yangu, hata Merel mwenyewe akacheka akasema da, kweli Kiswahili ni kigumu.
Aha.
Kwa hiyo
Naam, tuje katika mada ambayo nataka tuiangazie leo,
nashukuru.
Naam.
muundo mbalimbali wa maneno ya lugha ya Kiswahili.
Naam.
Na bila shaka maneno katika lugha ya Kiswahili ndio msingi wa lugha. Lugha yoyote ile basi, kando na masuala ya ngeli, wenyewe wanasema kabla ya ngeli.
Naam.
Nakumbuka Profesa Msarifu bin Bashashi ambaye majaliwa labda tutakuwa naye Jumamosi ijayo.
Naam.
Kuna wakati alileta mjadala huo akisema kwamba wenyewe wanasema asiyejua ngeli hajui Kiswahili, lakini kivyake asiyejua msamiati ama maneno mbalimbali, basi utajuaje ngeli kama hujajua maneno yenyewe?
Sasa yeye akasema kwamba Kiswahili
Nami ningemchechawiza kwa kusema ya kwamba ajuaye lugha zaidi ni mzao wa lugha, alafu mengine baadaye.
Aha. Aha, hayo mengine ni mwenyewe.
Asante.
Haya, tuje basi katika muundo wa maneno mbalimbali ya lugha ya Kiswahili, na labda tuanzie hapo hapo Mwalimu Fred.
Naam, naam. Naam, nadhani nitaanzia kulikunjua jamvi letu pale pale kwa muundo wa maneno au uundaji wa maneno.
Naam.
Na mwanzo mwanzo kabla hatujaanza kuangazia sehemu ya muundo na pamoja na mwingiliano wa maneno, ni vizuri mwanafunzi aweze kutambua kwamba neno ama hasa yule mpenzi wetu wa lugha ya Kiswahili aweze kutambua kwamba neno huundwa kupitia ama kutokana na misingi mbalimbali.
Naam.
Na mwanzoni tunaposema neno au uundaji wa neno, mwanzo ni kwamba maneno ya Kiswahili ama neno lote la Kiswahili limeundwa kutokana na vipengee mbalimbali. Na neno mara nyingi huundwa kutokana na labda sifa za vitu au ule mtazamo, umbo wa vitu na kadhalika.
Naam. Naam.
Na mfano tunaposema kwamba muundaji wa, ama uundaji wa neno hutokana na jambo la kwanza ni ule utohozi ama kutohoa ama kuswahilisha neno.
Na kabla mwalimu hujaendelea, pia katika misingi mojawapo ya uundaji wa maneno, maneno huundwa ili kufidia Pengo ambalo linaweza likatatiza mawasiliano hasa katika baadhi ya dhana ama vitu au watu ambao hawajapata kuitwa kwa namna yao katika lugha yoyote ikiwemo lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam. Hasa kutokana na mazingira fulani husika.
Naam, asante.
Kweli. Na mwanzo nasema kwamba ni tunaunda neno kutokana na kule kutohoa, utohozi ama kule kuswahilisha.
Mm. Mm.
Na mara nyingi kutohoa ama kuswahilisha kutokana na kule kutokuwa na msamiati dhabiti au msamiati maalum sana au wa kipekee unaoweza kutumika katika labda mazingira fulani.
Naam.
Na tunaposema kutohoa ama kuswahilisha, moja kwa moja tu ni kutumia ile sauti kule kutamka kule, kuitumia ama kutumia ama kutamka sauti hiyo hiyo ya lugha ya Kimombo hadi lugha ya Kiswahili.
Mm. Ya Kiswahili.
Mfano tunaposema kwamba tukitohoa neno kama vile redio, redio, kwa hivyo tunapata radio, tunapata ni redio moja kwa moja.
Naam.
Kwa hivyo unapata ule mpigo ama sauti hiyo inasalia vivyo hivyo. Kwa hivyo neno tunaweza tukaunda neno la Kiswahili kutokana na lile la Kimombo.
Naam. Alafu vile vile katika neno kama hilo la redio, ukiangalia sasa ule mwendelezo wa abjadi, itakuwa kwamba katika Kiingereza itakuwa ni radio, lakini wataandika R A D E O.
Kwa hivyo ni njia kutohoa. A, ra. Kweli.
Alafu katika kisa baada ya kuswahilisha sasa zile abjadi zinabadilika, inakuwa ni R E kwa maana ya A E, alafu D E O.
Unabadilika, naam. Kisha e, ama da, o, ndio.
Naam.
Vivyo hivyo.
Sawia na malaria. Nakumbuka wakati fulani mjadala nikiubua sehemu fulani, jamaa wakiniambia malaria ibadiliki kabisa, nikamwambia la hasha, lazima iwe e pale badala ya a.
Aha. Aha.
Ni swala ambalo vile vile naam.
Malaria kweli, malaria kweli.
Naam, kabisa.
Kwa hivyo hii ni mbinu mojawapo ya uundaji wa neno, na vile vile kuna mbinu nyingine kama mbinu ya mkopo.
Mkopo.
Mkopo tunasema kwamba ni neno mkopo pale. Kwa hivyo mkopo ni kule ni hali tu ya kukopa neno.
Mm. Mm.
Ni neno la Kimombo tunalikopa, ila sasa ni tofauti na utohozi. Hapa neno mkopo moja kwa moja tunaona kwamba mfano tukisema kwamba Red Cross.
Mm-hmm.
Red Cross hapa ni sawa na kusema kwamba tuna tafsiri.
Tafsiri sisisi, tafsiri ya moja kwa moja.
Ni tafsiri tu. Naam, Red Cross.
Cross.
Tunapata kwamba ni cross ni msalaba, kisha red ni kwamba ni mwekundu, msalaba.
Mm. Lakini sasa pia hapo kuna upekee fulani katika Kiingereza. Kwa mfano unaposema red cross, sasa pale katika kule kukopa ama
Kukopa neno.
kutafsiri, mfumo wa mpangilio wa maneno unabadilika.
Sasa hapo unabadilika.
Sasa inakuwa ni red cross, inakuwa kwanza utaanza na neno msalaba, alafu ndio mwekundu.
Naam.
Usiseme mwekundu msalaba.
Msalaba.
Naam.
Japo katika ushairi hilo bila shaka laruhusiwa,
Naam,
Naam.
katika ulingo huo wa ushairi najua hilo laruhusiwa kabisa.
naam, naam.
Kweli.
Naam.
Alafu vile vile kwa mfano tukiangalia neno kama vile first aid, huduma ya kwanza.
Aha. Ya kwanza, huduma ya kwanza.
Ijapokuwa sasa pia neno limeletwa neno jipya linatumika ili kujaribu kufupisha tu lile neno lisijae mdomoni. Kuna wale wanaisimu ambao wanadai kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yakitamkwa hujaa mdomoni. Sasa kwa sasa tutazamia, lakini ukiangalia neno kama vile huduma ya kwanza, tusema kuyeyesa, Alipewa huduma ya kwanza. Mchezaji wa soka alipoumia alipewa huduma ya kwanza, aliyeyeswa.
Alipewa huduma first aid.
Alafu wale wapeanaji wa huduma ya kwanza wale ni wayeyesi kwa neno fulani tofauti. Naam.
Naam, tukie labda endelea kidogo tu hapa ni kuwajuza tu, haimaanishi tunazamia kwenye kipindi chenyewe.
Hatuzamii. Naam.
Naam, kuwajuza tu. Na vile vile kuna mbinu nyingine ya kuunda ama inayotokana na ule uundaji wa neno. Tunasema kwamba ule utawe. Utawe siku zote mwanafunzi atanipata vizuri kwamba tunaposema kwamba kitawe, kitawe ni neno moja lililo na maana zaidi ya moja.
Ya moja. Naam.
Moja.
Mfano tunaposema kwamba mbuzi, mbuzi ni kifaa cha kukunia nazi na vile vile mbuzi ni mnyama pale. Kwa hivyo neno linaundwaje ama utawe huu uliundwaje? Siku zote utawe huundwa kutokana na umbo au tabia za kitu fulani.
Za kitu. Sasa kwa mfano mbuzi, kama mwalimu naomba kwa heshima, wajua yule mbuzi nimejaribu kupiga picha, kujaribu kujenga taswira jinsi mbuzi anaponyoosha miguu yake kwa nia ya kujaribu kula matawi ya juu ya mti.
Mfano Naam, naam, naam. Aha.
Sasa anajaribu kuyakuna yale matawi, inapoleta ule mkao na ile picha, anasema pia basi kuna kifaa chetu mbuzi, japokuwa mti mnazi mrefu, kimo cha kwenda juu, sasa pia nasi tuna mbuzi kifaa hapa.
Naam, ile picha. Kweli.
Naam.
Naam.
Na vile vile mfano mwingine huu hapa, Jana najaribu kuongea na rafiki yangu mwalimu mwenza pale, akawa ananiambia kwamba mwalimu, unajua utawa huu kweli ni ukiangalia, akanipa neno moja pale, ndege, mfano nyuni huyu ndege, unasema kwamba vile vile ni kitawe, maana ni mnyama, samani
Naam. Mm. Mm. Nyuni. Mm.
Vile vile ndege chombo cha usafiri.
ni ndege na vile vile ni chombo cha
Ni chombo cha usafiri.
Naam.
usafiri hasa angani.
Naam.
Kwa hivyo unapochukua umbo unasema kwa nini ndege aitwe ndege na huyu naye aitwe ndege vile vile.
Mm.
Kwa hivyo ukichukua umbo au ukitaka kuoanisha umbo la ndege ambaye ni nyuni huyu, unaona kwamba ana mabawa
Mm.
Mabawa hivi, naam.
pale,
Mm. Mm.
Kuna kule kupaa, naam.
unaona kule kupaa, alafu uje ulinganishe na ndege sasa, ndege ambacho ni chombo sasa cha usafiri hapa.
Tabia sasa.
Kwa hivyo utaona kwamba ule umbo
Naam.
Mm.
lile umbo linataka kuoana na neno na kule kufanana.
Pana kule kufanana kule.
Kwa hivyo nadhani uundaji wa maneno ulitokana na njia tofauti tofauti. Na mwisho vile vile neno linaweza likaundwa kutokana na kule kuambatanisha ama kuunganisha maneno.
Mm.
Mfano wengine wakasema kwamba nomino ambata, kama sijakosea, neno kama vile mwana na kisha kukawa na sheria.
Nomino ambata, naam.
Kwa hivyo neno mwanasheria liliundwa kutokana na kule kuunganisha nomino mbili.
Mm. Mbili.
Kwa hivyo huo tu ndio mojawapo tu ya uundaji wa
Viazi vitamu.
Naam, viazi naam.
neno. Naam.
Alafu katika uzi huo huo pia vile vile kuna mbinu ya uhulutishaji.
Aha. Naam.
Mbinu ya uhulutishaji ina ukuruba zaidi na uambatanishaji wa nomino mbili kuunda nomino moja. Na katika kuhulutisha tunachukua maneno mawili kisha tunayakarabati.
Kweli.
Tunajaribu kutoa sehemu fulani ya neno na pia tunajaribu kutoa sehemu nyingine ya neno, alafu tunaunganisha linakuwa ni neno moja. Kwa mfano, katika viungo vya mwili kuna hiki kiungo ambacho kinaitwa fupaja.
Safi.
Fupaja kwa maana ya fupa la paja.
La paja.
Naam.
Sasa fupa ninasalia fupa, alafu paja kile ile paa ya kwanza inatolewa inakuwa ni ja na fupa, sasa inakuwa ni fupaja. Alafu kwa mfano labda tusema mtu asiye na kwao, tunasema msi kwao, msi kwao.
Wow. Na vile
Alafu vile vile tunaweza tumia neno kama vile tarakilishi. Aliyeketi chini na kukarabati neno tarakilishi aliwaza akasema tarakilishi ni tarakimu inayofanya kazi kama akili.
akili.
Sasa alafu ndio akapata neno tarakilishi na maneno mengine tu mengi ambayo yanapatikana pale.
Unanikumbusha kwenye wimbo mmoja wa yupo hapa rafiki yangu sana mwimbaji mzuri nampenda katika mashairi yake, si mwingine ile ni Mrisho Mpoto.
Naam.
Akatuambia kwamba maana ya sizonje ni sizo za
Mm.
Za nje.
nje. Kwa hivyo ni ufupishaji pale, sizonje, neno likapatikana.
Naam. Naam. Naam.
Aha.
Mm.
Naam, labda nimekuchatawiza kidogo mtazamaji.
Naam, kwa hivyo hapo hapo nadhani. Naam.
Labda kama umeungana nasi takriban dakika 5 10 ndani ya kipindi kidogo, najua labda unashangaa gumzo linaelekezwa upande gani. Tunazungumzia tu lugha tukufu ya Kiswahili, bila shaka lugha ambayo tunaienzi sie, na siku zote mimi husema sio kwamba sie tufahamu zaidi, ila ni kwamba tumejitolea katika kuweza kukuza lugha hii ya Kiswahili, na bila shaka tu ange na tayari kuweza kukushirikisha wewe pale ulipo mtazamaji katika 22833 22833, andika ujumbe mfupi basi, dondosha pale ujumbe wako mfupi kama una swali, una mchango wote, una maoni yoyote, bila shaka unaweza wasiliana nasi kupitia upande ule.
Mm.
Vile vile Facebook West TV, Twitter @WestTV_Kenya. Katika awamu ya pili nitakuwa nazungumza na Bwana Gitaa ambaye ni mwanahabari malenga na vile vile shabiki wa lugha tukufu ya Kiswahili na vile vile mkuzaji wa lugha hiyo. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali.
Mm.
Katika sehemu hii ya kwanza bila shaka nina mabingwa Mwalimu Fred Wafula ambaye akavalia shati jeusi, katikati shati lenye michirizi michirizi meupe meupe mekundu mekundu, vijisanduku vijisanduku.
Naam. Naam.
Namzungumzia Mwalimu Wabwire Edwin. Bila shaka Fred Wafula ni wa shule ya upili ya St Anns Kiminini, Mwalimu Wabwire Edwin ni wa shule ya upili ya Bungoma. Kuna taswira ambayo inajitokeza hapa kwamba lugha ya Kiswahili haina mipaka. Unaona mwalimu wa lugha ya shule ya msingi, mwalimu wa shule za upili, mie mwanahabari, sote tumeshikana mkono kuweza kuzungumzia lugha hii, na kama pana kugongana basi labda ni kugongana kwa kiasi kidogo sana, kutokana sababu kwamba lugha ya Kiswahili moja na azma yetu basi kuweza kukuza lugha hii.
Tayari walimu wameweza kuzungumzia jinsi maneno mbalimbali katika lugha ya Kiswahili huweza kubuniwa, na wamezungumzia masuala ya vitawe zaidi ya maneno moja ambalo na zaidi ya maana moja. Wamegusia vile vile swala la kukopa, wamegusia swala la utohozi
Alafu pia kwa kutaja pia kuna kufufua misamiati iliyokuwa inatumika kale, kwa maana ya vikale, na vile vile kuna kutoa maneno kutokana na vijilahaja. Kwa mfano neno kama nyuni badala ya ndege pale. Alafu pia vile vile tuseme maninga ni neno la kale ambalo linatumika kwa maana kwamba kuonyesha kwamba ni macho yanayoona mbali. Kwa mfano yule tai, ndege tai ana maninga, anaweza akaona mbali. Ndio sababu pia katika uzi huo huo wakapata neno rununu kwa maana sauti inayosikia kutoka mbali. Alafu runinga, alafu runinga, yale maninga, yani macho yanayoweza kuona mbali. Kwa hivyo kuna ule ukuruba wa msamiati kale, msamiati lahaja na ubunifu wa maneno ya sasa.
Naam.
Safi.
Aha.
Tayeb.
Zaidi ya hapo tuangazie labda mwingiliano wa aina mbalimbali ya maneno.
Naam, sasa naam, hapo hapo tutakuja kwenye mapishi yenyewe sasa. Tunataka tuangalie mwingiliano wa maneno. Na natumai sehemu hii huwa nzuri hasa kwa mwanafunzi awe wa shule ya msingi au upili, kwa sababu mwisho wa siku mwanafunzi huenda akaulizwa kwamba je, neno ama geuza neno lililopigiliwa kijistari kama fulani.
Naam.
Kwa hivyo tunaposema kwamba mwingiliano wa maneno hapa ni kujaribu tu kubadilisha neno haswa nomino. Maana mara nyingi tunaangazia aina za maneno pale, haswa nomino, alafu vile vile kuna vivumishi vya sifa sana sana, ama mara nyingi hujulikana kwamba sifa, ama vivumishi pale, alafu vile vile kuna vitenzi na hata vielezi kama sijakosea, pamoja na nomino au jina.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi anaweza kuulizwa au kuambiwa kwamba abadilishe nomino kuwa sifa ama kivumishi, au nomino kuwa kitenzi, au kitenzi kuwa nomino, au kitenzi au kiarifa ukipenda kuwa kivumishi.
Naam.
Kwa hivyo huu ndio mwingiliano wa maneno.
Naam. Naam.
Inafaa ama itambidi mwanafunzi awe makini sana wakati anabadilisha neno fulani kuwa neno fulani, na hivyo lazima atambue aina za maneno. Mfano kama ni nomino, aweze kutambua, je, nomino. Mara nyingi tunapoangazia nomino hapa huwa tunaangalia nomino za kawaida na vile vile nomino za dhahania, kama sijakosea, nomino za dhahania ama nomino hisi pale. Kwa hivyo ni vyema mwanafunzi awe makini wakati anabadilisha neno fulani, haswa tuseme mfano labda anabadilisha nomino kuwa kivumishi, lazima aweze kutambua kwamba nomino moja kwa moja ni jina tu, na aweze kubainisha, je, ni nomino ipi hii?
Naam.
Ni nomino dhahania au ni nomino ya kawaida?
Naam.
Mfano, nitatoa mfano na mfano wetu hapa utakuwa kwenye mfumo wa jedwali, kuwe ama patakuwepo na kiarifa ama kipenda kitenzi, alafu hapo hapo kuna sifa, kisha kuna labda jina huko mwisho.
Naam.
Mfano naposema kwamba kuna kitenzi hapa lima.
Naam.
Lima labda ni kitenzi hicho sasa ni kitenzi sasa.
Ni kitenzi.
Alafu je, kitenzi hiki tutaweza tukakibadili vipi kikawa kiarifa?
Naam. Kwa maana sifa, sifa.
Aha, kikawa kiarifa ama sifa.
Naam.
Aha. Alafu vile vile kiwe nomino pale.
Kiarifa kwa maana ya taarifa, ujumbe fulani.
Taarifa. Naam.
Kitenzi hicho eh?
Naam, kitenzi hicho.
Aha.
Aha.
Mfano lima
Kupata mambo ya kiarifa.
Hiyo si.
kitenzi ni kiarifa, kinaarifu yani.
Naam. Aha.
Naam, naam.
Naam. Naam, kitenzi mfano lima, lima.
Naam.
Lima tunapata nomino ama jina mkulima,
Mkulima. Naam.
Mkulima, ama vile vile ukulima,
Mkulima.
ama vile vile
Kilimo.
kilimo, kilimo.
ukulima, na vile vile tunapata kilimo. Naam, ni nomino, ni nomino.
Naam.
Kwa hivyo mwanafunzi aweze, na utapata sasa wanafunzi wenyewe wana kasumba fulani, na hii kasumba siku zote huwe na waathiri wanafunzi ambao tuseme kwamba hawataki kufanya utafiti ama kusoma. Unaona mwanafunzi anaambiwa kwamba aweze kueleza ama kutoa mfano. Sasa amepewa kitenzi hapa ama kiarifa lima, mfano ulivyosema. Kwa hivyo lima tunapata kilimo, vile vile tunapata ukulima.
Ukulima.
Sasa ukulima hapa ni kwenye nomino dhahania pale, alafu tunapata yule mtendaji sasa ambaye ni nani?
Naam. Naam, naam.
Mkulima.
Mkulima.
Naam.
Naam.
Mkulima. Sasa hapa ni kuangazia kiarifa ama kitenzi kwa jina au nomino.
Naam.
Na vile vile kuna kitenzi
Mfano mwingine mwalimu?
Na bado katika kitenzi kicho hicho
kingine kama sijaendelea.
Naam.
pana swala la vilevile kinomino kitenzi.
Kuna vile upande ule mwingine naam.
Kwamba japo yalingana na ubunifu wa mwanafunzi mwenyewe
Naam.
Naam, naam.
katika kutunga labda sentensi.
Haya.
Naam.
Sasa mfano mwingine tuseme kwamba tuseme kitenzi kiko hapa kwa maana ya amini. Amini. Tunaweza tukapata neno muumini ama waumini, tukapata imani.
Ni safi. Tunapata vile vile uaminifu ni jina sasa.
Lakini ni nomino uaminifu sasa. Naam. Sasa uaminifu sasa itakuwa ni inakuja kana kwamba ni alafu ama muaminifu pia ama waaminifu.
Nomino dhahania pale uaminifu. Umwaminifu. Na vile vile kuna sasa aminifu. Aminifu. Aminifu sasa ni sifa pale. Aminifu pale. Naam, na kuna labda mfano mwingine.
Mwanahabari pia anaweza akatupatia mfano.
Mifano ipo mingi.
Naam, eneza, eneza,
Tupe tu mmoja.
Naam, mfano tenda, mtendaji, tendo, kwamba kitenzi tenda, anayetekeleza basi mtendaji, tendo, nomino, dhahania kama sijakosea vile vile, na kadhalika.
naam. Naam. Mtendaji.
Nahisi kwamba labda vitenzi karibia vyote yawezekana.
Kweli.
Kusoma, msomaji, usomaji, naam.
Lakini mwalimu alipokuwa anataja kwamba nomino dhahania ama nomino za naam, nomino dhahania ndio ndizo huleta mfanyiko tofauti tofauti wa maneno. Lakini ukiangazia kwa mfano nomino za pekee zile kidogo zina vurugu.
Naam.
Kwa mfano huwezi kusema kwa mfano nomino ya pekee iwe kwa mfano nomino ya mahali ama jina la mtu, useme kwamba Nairobi.
Naam.
Sasa unaona kuna vurugu pale, itakuwa ni vigumu. Ama useme Sakali, hiyo nomino ya pekee. Sasa pale kuna vurugu, haiwezekani.
Naam. Vile vile naam, kuna mfano mwingine andika.
Naam.
Andika nomino tunaipata ama andika kama kiarifa ama kitenzi tunapata nomino uandishi.
Naam.
Vile vile tunapata mwandishi au mwandiko.
Naam.
Tunapata mwandiko, tunapata hata andiko nadhani
Naam, naam.
Andiko.
tunapata.
Naona tuna dakika 2 na tujagusia kivumishi hadi nomino, tujatugusia kitenzi hadi kivumishi. Sijui, naam.
Na nadhani nimejaribu ku mfano, wacha tuunganishe tuseme kwamba kitenzi nilivyosema au kiarifa, alafu sifa na vile vile kuna jina.
Kueleza, naam, naam.
Mwanzo nimesema andika, mfano andika, tunapata sifa andishi, andishi.
Naam.
Sasa jina huku au nomino ukipenda, tunapata mwandiko, mwandishi, uandishi na vile vile andiko.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni nomino tu ambazo zinaweza zikatengeneza ama zinaweza kutokana na kitenzi andika.
Naam.
Na vile vile lipo neno lingine kama vile kuna kitenzi hapa angalia. Angalia. Kwa hivyo unapata kwamba angalia tunapata kivumishi angalifu, angalifu.
Naam.
Kisha nomino pale tunapata uangalifu, tunapata uangalifu au mwangalifu ambaye sasa ni mtendaji au mtu.
Uangalifu, uangalizi ndio
Alafu angaza, angaza iwe
Na vile vile tunapata
yale vile vile.
mwangaza.
angaza, naam, kweli.
Naam. Naam.
Hivyo mwangaza. Kwa hivyo ni vizuri mwanafunzi natumai kwamba aweze kufanyia utafiti na aweze kutambua tunaposema kwamba kivumishi, kivumishi asije akasahau. Kivumishi ni neno linalotoa taarifa ama linalovumisha zaidi kuhusu insha.
Uvumi.
Kutokana na neno vumisha. Kuvumisha ni kutoa taarifa kuhusu nomino. Ulivyosema pale kuna neno jingine hapa katika pita pita zangu nikapata neno labda neno lipi hilo? Enezi, enezi, kuna uenezi, kuna uenezi sasa upande wa nomino, kisha kuna samani ni eneza, naam.
Enezi pale kivumishi lakini naam, aha, aha.
Eneza.
Kitenzi ni eneza.
Eneza, naam, sasa
Sasa enezi, enezi ni kivumishi pale ulivyosema kweli.
kivumishi bila shaka.
Kivumishi si kweli. Kisha kuna fahamu. Fahamu tunapata kwamba kuna fahamivu, fahamivu kama kivumishi, kisha ufahamu, ufahamu kama nomino.
Naam.
Naam.
Naam, bila shaka mtazamaji, kama umekuwa makini ni kwamba mwalimu amejaribu basi kuweka masuala haya yote pamoja Na kukufaa kivipi? Kwamba neno lolote lile katika lugha ya Kiswahili ambalo labda ni kitenzi, pana uwezekano kwamba kama sio kwa mfano nomino za pekee na baadhi ya maneno machache ambayo labda itakuwa changamoto kuweza kuyaweka katika aina nyingine tofauti ya maneno, lakini inawezekana kwamba neno ambalo ni kitenzi kwa mfano neno lilo hilo likatumiwa kama kivumishi, neno lilo hilo likatumiwa vile vile kama nomino, japo yawezekana vile vile neno lilo hilo likabadilishwa na kuweza kuzaa maneno mengine tofauti.
Aha.
Nafurahi kama alivyoweza kuelezea mwalimu kwamba kutokana na nomino, kwa mfano andika, tunaona pale kutokana na kitenzi andika, tunaona pale kuna nomino mwandishi, kuna nomino andiko. Kutokana na lilo hilo pana maneno mengine vile vile yanaibuliwa.
Aha. Na mfano labda mfano kimbia, tunapata ukimbiaji, mkimbiaji,
Naam, aha, naam, mhm. Si mkimbizi lakini.
mkimbizi yupo,
Lakini mkimbizi
Na bila shaka.
mkimbizi yupo, alafu vile vile mbio,
inakubalika kwa sababu
Mkimbizi inatokana pia kukimbia.
mbio, naam, kakimbia kweli,
kakimbia kutoka nchi yake kwa sababu tofauti
Naam.
kakimbia.
tofauti.
Kwa hivyo tunapata mbio pale, tunapata ukimbiaji, tunapata mkimbiaji, tunapata vile vile mkimbizi.
Naam,
Aha, aha.
Mkimbizi
naam, naam.
Si mkimbizi.
kweli. Ah,
Mkimbizi. Bila shaka mtazamaji, ni swala ambalo tumekuwa tukiliangazia tu.
mkimbizi safi.
Na pana kitu kimoja ambacho mimi hupenda sana kuhimiza wanafunzi, saa wakati nilikuwa mwalimu wa moja kwa moja darasani, kwamba wewe kama ni mwanafunzi lazima uwe makini sana. Huenda swali wakati mwingine ama wakati unasoma pale, wakati unadurusu pale shuleni, huenda isiwe kwamba unaangazia aina mbalimbali ya maneno, lakini kwa wakati wako unapoangazia, unapokutana sentensi yote, unaweza kubainisha kila neno katika sentensi hiyo ni neno aina gani, ama kama ni nomino, kama ni kitenzi, kama ni kielezi, kama ni kivumishi, kama ni kihisishi na kadhalika, kwa sababu ukijihami jinsi hiyo, bila shaka somo hilo husomwa kidato cha kwanza na huwa naona linarudiwa kidato cha pili katika shule za upili, shule za msingi vile vile, bila shaka kidato cha tatu utaona linarudiwa na yale yale yanaibuka sasa ya kuainisha, baadaye inafika katika shamirisho na
Ipo.
Naam, naam.
kadhalika. Kwa hivyo inamaanisha kama wewe ni mwanafunzi ambaye umemakinika katika sehemu ya kwanza, basi hautakuwa na wakati mgumu kuweza kuainisha sasa aina mbalimbali ya vivumishi kwa mfano, aina mbalimbali ya vitenzi na kadhalika.
Aha.
Kwa hivyo ni sehemu ambayo labda nitakutia hamasa wewe pale ulipo mwanafunzi wakati huu wa likizo, chukua muda wako, angazia aina mbalimbali ya vivumishi, aina mbalimbali ya nomino, vitenzi na kadhalika, ili uwe katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri unapokutana na swali pale darasani. Mwalimu Wabwire Edwin na mwalimu Kaka Fred, mabingwa, sina la ziada ila kusema shukran kutenga muda wenu basi kuwa nami katika sehemu hii ya kwanza.
Naam. Naam.
Najua nyinyi wawili mna kesi, kesi hiyo mtaandamana wenyewe muweze kuitatua mtakavyoweza, na natumai ule mkanyago haukuwa wa kukukonyeza hayo ya kesi.
Aya.
Naam, lolote la ziada labda kwa wanafunzi wapo katika likizo, ujumbe wote kwao ama lolote?
Naam.
Na nianze na mwalimu Fred.
Naam,
Najua nitaka kusema anza na kaka Fred na kaka nishaanza nawe.
kweli siku zote ukasema kwamba elimu bila amali ni sawa na ncha eti bila asali. Kwa hiyo mimi kwangu siku zote nitawasihi tu wanafunzi kwa kunukuu usemi alosema Mwalimu Andali wiki jana kwamba watu tunasherehekea, tafadhali sherehekea, ila usisherehekewe, haswa kwa wanafunzi.
Naam. Naam.
Kazi kubwa.
Asante.
Wanafunzi sherehekewe na kama ametahiriwa.
Naam, asisherehekewe ila asherehekee.
Asante, asante bingwa kaka Fred.
Aya. Naam.
Katikati mwalimu Wabwire.
Hapo hapo tu kwenye uki na asali vile vile, ningependa pia kuacha kwa msemo kwamba nzi akiacha ujinga ataunda asali. Tafakari.
Shajilenga mwenyewe mtazamaji.
Ujinga wa kutafuta tafuta vidonda, tafuta vidonda kweli kweli, tafuta palipobomoka choo, palipo na mzoga. Hivi nzi
Aache tu ujinga.
Wakati nyuki anasakasaka jinsi na namna au mbinu za kutengeneza asali, huyu na yeye anang'ang'ana kufyonza.
Nzi naye anarandaranda.
Ndio visanga vya Wabwire.
ndio maana uishi tu siku mbili. Naambiwa kwamba muda wake mrefu siku mbili ama siku 8, siku
Saba nadhani.
7 wiki moja.
7.
Sasa akiacha ujinga ataunda asali.
Anaweza ishi Na kuishi labda miezi miwili tuseme.
Naam.
Asanteni kaka, naomba unisalimu kaka Wabwire.
Naam.
Asante kwa kutenga muda wako basi kuweza kujumuika nami.
Naam.
Mm.
Mwalimu Fred Wafula vile vile shukran. Sehemu ya pili yaja muda mfupi sana ujao, nitakuwa Dawati la lugha ya shairi
Naambiwa shairi la dawati lipo.
Mm.
lipo.
Ah.
Nalisubiria kwa hamu na gamu.
Dawati la lugha ya shairi lipo na
Mm.
Na malenga yule.
naam, bila shaka ikiwezekana sehemu ijayo lazima atatuimbia dawati shairi letu hapa tukiwa sote kabla
Mm. Mm.
Aha.
muondoke, alafu tuendelee naye.
Naambiwa kuna baadhi ya majina hayapo. Sasa sijui tutafanyaje.
Shukran mtazamaji, endelea kutazama Dawati la Lugha. Narejea muda mfupi sana ujao na Malenga na vile vile mwanahabari mwenza anaitwa Bwana Gitaa. Tutakuwa tunazungumza naye mawili matatu kuhusu
Nyamira, Nyamacha,
Mm.
masuala haya ya gitaa kutoka kule Nyamira.
Kisii.
Natumai hata leta hapa hasira wajua wale. Kwako Hiran Mugaisi.
Naam.